Leo tuzungumzie uadilifu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kama ambavyo mimi nimemjua, lakini vile vile kama ambavyo watu wengine ambao wamehusiana naye, wamefanya kazi pamoja naye, wamemfahamu kote duniani, wanachotambua ni kwamba alikuwa na uadilifu mkubwa sana. Na uadilifu wake unaweza kupimwa kwa kuangalia wale ambao walikuwa wakubwa, wakuu wa shughuli za siasa na utawala hapa hapa nchini, katika maeneo haya ya Afrika Mashariki na Afrika, kuna kusini mwa Afrika, lakini duniani kote. Hiki ni kipindi ambacho tulipata uzoefu mmoja ambao unasumbua kidogo akilini, kwamba wapo viongozi wakati ule walikuwa ni viongozi kweli kabla hawajawa ni watawala tu. Walikuwepo viongozi ambao waliwaongoza watu wao kupigania uhuru dhidi ya wakoloni wakati ule, na akajipambanua kwa kazi nzuri sana ya kutetea uhuru, haki ya uhuru wa nchi zao. Lakini mara tu walipoondoka wakoloni na hawa watu wakapata madaraka, wakawa ni watawala wa nchi zao, wakabadilika kabisa. Wakawa sasa ni watu kama vile wakoloni weusi ambao wamechukua nafasi za wakoloni weupe, na kazi yao ikawa ni kuwatumia na kuwatumikisha watu wao kama wapagazi wa kuwafanyia wao kazi, na wakawa wanapora nchi zao sawa sawa, na wakati mwingine zaidi ya vile ambavyo zilikuwa zikiporwa na wakoloni, na wakajipambanua kwa ulafi walioonyesha, ulafi kwa kweli uliokithiri. Wengine wakawa wanakusanya mapesa, wanakusanya mali, wanakusanya ukwasi wa ajabu ajabu ambao hata kuutumia walikuwa hawawezi. Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga alikuwa ni mfano mmoja ambaye alikuwa amechukua utawala baada ya kuwaua na kuwatokomeza wenzake wa nchi ambayo alikuja kuita Zaire, lakini kwa kweli ni Kongo, ambayo ilikuwa imepata madhila makubwa sana kutokana na utawala wa King Leopold wa pili wa Ubelgiji, na yeye akaingia madarakani kwa kumwaga damu za watu wake, na akafanya kile alichokuwa akifanya Leopold wa pili nchini Kongo, ndio kusema kupora, kuiba, kuchota mali na mara nyingine kuzihaulisha mali zile, kuzipeleka huko huko kwa Ubelgiji ambako wakoloni wa Kongo walikuwa wametokea. Na Mobutu hakuwa peke yake. Huwa anatolewa mfano Mobutu kwa sababu alikuwa amekithiri kwa kweli, ni katika wale walafi, wezi, wauaji, majambazi wakubwa sana ambao waliwahi kutawala nchi za Afrika. Wako wengi sana, wako wengi sana, wako akina Gnassingbé Eyadema, akina Francois Tombalbaye, akina wengi sana Afrika kote, akina Hastings Kamuzu Banda na wengine, watu ambao walikuwa wamepigania uhuru ni kweli, na watu wao wakawa wamewapa heshima ya kuwafanya wawe ndio viongozi wao, lakini baadaye hatima yao ikawa ni kwamba ni majambazi, ni wezi. Sasa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anaonekanaje tukiangalia usuli kama huo niliotoa, kwamba ni usuli wa nchi za Afrika ambazo zimetawaliwa na mabwana wakubwa waliojitukuza, na kujitukuza kwao kukawa kunaambatana na mali nyingi sana, mali ambazo walizikusanya wao wenyewe kutoka kwa wananchi wao, lakini mali ambazo vile ziliporwa kupitia mitandao ya kifamilia, kwamba bwana mkubwa ana mke wake ni mama mkubwa huyu naye, kila mmoja huyu anaiba upande wa kulia, huyu anaiba upande wa kushoto, na vitoto navyo vinajifunza kuwa vijizi kabla havijatoka hata nyumbani kwa mama yao. Alimradi ikawa Afrika imekuwa ni nchi ambayo imeporwa na wakoloni kwanza. Wameondoka wakoloni, wameingia watawala wa Kiafrika, na hao watawala wakawa ni waporaji vile vile.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipambanua kabisa dhidi ya hawa watu na akawa ni mtu mwadilifu katika maisha yake, alivyoonekana, muonekano wake, mavazi yake, chakula chake, jinsi ya kufanya shughuli zake. Kwa mfano, mimi nimekuwa nikishangazwa na jinsi ambavyo wakuu wa nchi za Afrika wanavyopenda kusafiri kwa magari makubwa makubwa na ya gharama kubwa na mengi, kwamba msafara mmoja wa mkuu wa nchi unaweza kuwa na magari hata 30, 35. Na kuna wakati mkuu wa nchi anapotoka asubuhi, msafara unampeleka huko anakokwenda ni msururu wa magari labda 30 ya aina ya Nissan. Akitoka mchana kwenye shughuli ya mchana, anatoka na magari mengine 30 ya aina ya Mercedes. Jioni akitoka anatoka na msururu mwingine wa magari 30 aina ya labda Land Cruiser. Sasa unajiuliza, huyu mkuu ambaye kila anapanda msururu wa magari asubuhi, anaporudi mchana yameshachakaa, ni mkubwa wa namna gani? Nyerere tunamjua alikuwa akitembea na gari lake moja, na mbele labda kuna gari moja na nyuma kuna gari moja au mawili. Basi sijawahi kuona msafara wa Nyerere wenye magari zaidi ya matano hapa nchini. Hili nimeliona, sikusimuliwa wala sijalisoma katika vitabu, ni jambo ambalo nimeliona kiasi cha kwamba wakati fulani katika miaka ya 70 jamaa mmoja, mwananchi mmoja alikuwa akitokea viwanja vya Gymkhana akiingia barabara kuu ya Ocean Road, na kwa sababu hakuna vurugu vurugu zile na ving'ora na mataa na nini, akakosea maskini wa watu, akaingia barabarani bila kujua kwamba kuna msafara wa rais, na akagonga gari ya mwalimu alimokuwa ameketi. Bila shaka walinzi walitahayari kwamba labda ilikuwa ni jaribio la kumdhuru mkuu wa nchi, kwa hiyo akatoka na wakamzingira yule bwana. Bahati mbaya alikuwa vile vile ni Mtanzania mwenye asili ya Kiasia, na watu wanapokuwa na mawazo yao yasiyokuwa na msingi, wakataka kumfanyia fujo na kumpiga labda, lakini mwalimu akatoka nje na akasema, huyu mwacheni, ni kosa la barabarani na watu wa barabarani watashughulika naye, lakini sisi tuhakikishe kwamba anaondoka hapa aende polisi akatoe ripoti. Sasa ni mtu wa namna hiyo. Mwaka 1966 kwa mfano, wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam waligoma. Kiini cha mgomo wao ilikuwa ni kukataa masharti ya Jeshi la Kujenga Taifa. Na wakasema kwamba wanapewa masharti magumu sana, watakatwa mshahara wao wanapoanza kufanya kazi. Ilikuwa wakatwe shilingi tuseme 60% ya mshahara wao uende katika mfuko wa Jeshi la Kujenga Taifa. Wakasema haya ni masharti magumu sana kwetu sisi vijana ambao tunaanza kazi, tunakuwa tumeingia labda katika ndoa, tunaanza kuwa na familia ndogo. Sasa unapotunyima pesa zetu unakata zaidi ya nusu na kadhalika. Mwalimu alivyowapokea Ikulu alikasirika sana. Katika mambo ambayo Mwalimu aliwahi kuonyesha hasira, ghadhabu wakati anashughulikia ilikuwa ni hilo. Katika mambo mengine tutakuja kuyazungumza siku nyingine, lakini aliamua pale pale akiwajibu wanafunzi wa chuo kikuu kwamba alisema, atumia maneno ya Kiingereza, everybody is demanding his pound of flesh, ambayo ni maneno yametoka katika maandiko ya Shakespeare katika tamthilia ya The Merchant of Venice, akizungumza nadhani akizungumza juu ya Shylock ambaye alitaka apewe kipande cha nyama ya mtu aliyekuwa anamdai fedha. Akasema kila mtu hapa katika nchi hii inaelekea anapenda apewe kipande cha nyama kilichokatwa kwenye mwili wa wananchi wa nchi hii. Anasema hata mimi wakati mwingine najiona kama vile na mimi napenda kuchukua kipande changu cha nyama. Anasema na kuanzia leo naamua na natangaza sasa hivi kwamba mshahara wangu utakatwa kwa 20%. Na ikafanyika. Sasa wakati ule alikuwa akipata shilingi 5,000. Shilingi 5,000. Na alivyokatwa 20% ikawa ni shilingi 4,000. Ambayo bado ulikuwa ni mshahara mkubwa, lakini kaupunguza yeye mwenyewe na akawa anapata shilingi 4,000, na ninaambiwa kwamba alipokea shilingi 4,000 mpaka anastaafu mwaka 1985 kama rais. Alikuwa ni mtu wa asiyekuwa wa kawaida hata kidogo, alikuwa mtu wa ajabu kwa sababu angeweza wakati ule tulikuwa hatuna vyombo vya habari huru ambavyo vingeweza kuandika kwamba rais kaiba, kapora, kapewa mrungula au rushwa. Kulikuwa hakuna vyombo vya habari vya namna hiyo, kwa sababu vyombo vya habari vyote vilikuwa ni ama vya serikali ama vya chama tawala. Kwa hiyo vilikuwa chini ya udhibiti wake. Kulikuwa hakuna bunge kama la sasa hivi, kwa sababu kulikuwa hakuna wapinzani ambao wangeweza wakamkwaza katika jitihada zake za kuiba, kama angependa kuwa mwizi kama kina Mobutu na wengine. Ulikuwa ni uadilifu ambao ulitokana na dhamira yake yeye mwenyewe, wala haikuwa ni kwa sababu aliogopa kuna labda utawala wa bunge au vyombo vya habari ambavyo vingemletea matatizo. Kwa hiyo alikuwa ni mwadilifu kwa yeye mwenyewe kupenda na kwa kujua kwamba uroho wa fedha na mali ndio chanzo cha anguko la viongozi au watawala wengi duniani, si Afrika peke yake, lakini hasa Afrika ambako viongozi wengi ni waroho wa mali, na mali hizo zinawafanya kwanza wapende kung'ang'ania madarakani, kwa sababu wakiondoka watanyang'anya hizo mali. Tumeiona hivi juzi juzi Angola, rais aliyestaafu Jose dos Santos ameondoka madarakani. Huyu aliyekuja ambaye ni mtu wake, ni mtu wa chama chake, anaanza kudodosa hasa hasa huyu dos Santos mali zake na mali za binti yake na mali za familia yake zikoje. Kwa hiyo watang'ang'ania madarakani kwa sababu wanaogopa wakiondoka watachunguzwa, watapelelezwa na watagundulika kwamba walikuwa ni waporaji wa mali za nchi zao. Kwa hiyo wanaogopa kuondoka madarakani. Nyerere ilipofika mwaka 1985 aling'atuka kwa hiari kabisa. Lakini alikuwa amesema kwamba angependa kung'atuka miaka mitano iliyokuwa imetangulia mwaka 1980. Watu wakamzonga, Mwalimu huwezi kuondoka, Mwalimu utatuachaje? Baada ya vita na Idi Amin akabaki mpaka mwaka 1985. Ilipofika mwaka 85 akasema sasa naondoka na hakuna mtu atakayenizuia au kunishawishi kwamba nisiondoke. Vile vile ni uadilifu mkubwa sana unapokuwa na madaraka makubwa kama aliyokuwa nayo Mwalimu, wakati hujapata mtu hasa hasa wa kukupinga na hakuna uwezekano wa kupatikana mtu kama huyo, kwa nini usiendelee kuwa madarakani? Mwalimu alisema tutafika mahala tutakuja kuona kwamba sisi tushamchagua mtu akawa rais, anakuwa si rais tena, anakuwa ni mfalme. Kwa hiyo akaamua kwamba anang'atuka madarakani na akamwachia nafasi hiyo Ali Hassan Mwinyi kama mrithi wake.
The stink, ooh, come and sniff mine, such a pungent stench, the Sarah Rami. And what's scary part is I barely fought it. I barely started, I'm an artist trying to paint on water. Name's Mahatma, always starving, never ate my words, a word up.